Mambo vipi mwana SnS, popote pale ulipo, wasaa mwingine mzuri sana huu hapa nakwenda kuzungumza na dada yangu kutoka Seattle nchini Marekani, lakini ni Mtanzania mwenzetu, anafanya mambo makubwa sana huko nchini Marekani katika masuala ya upambaji, au sio, wa events tofauti tofauti. Kampuni yake inaitwa Sassy Fly Luxury Events. Yeye jina lake anaitwa Doreen Fitzpatrick. So niko naye hapa Doreen, nimefurahi sana leo umetutembelea studio.
Asante, asante sana, nimefurahi kuwa hapa.
Nakumbuka tulipofanya interview ile ya online, ilikuwa tuna reschedule mara nyingi, na siku moja kuthibitisha kwamba uko busy sana ukanipigia video call ukiwa kwenye trucks unaendesha lori.
Line. Video call. Ndio.
Ah, yes, sitaisahau kwa kweli, sitasahau. Nikasema da, ukimuona hivi utajua anadekadeka, kumbe ni kazi kwa kwenda mbele. I say nimefurahi sana. Lakini kingine, Jacqueline Fitzpatrick unamfahamu?
Hapana.
Jacqueline ambaye alifungwa, alikuwa mpenzi wake Jux akafungwa China, anaitwa babake Fitzpatrick pia.
Naitwa- Oh, okay. No, sikuwa najua hivyo.
Ehe, nikahisi labda mna undugu na naye.
Hapana, manake Fitzpatrick ni jina la kwa mume wangu. Yeah, sio la nyumbani.
Ah, kumbe sio la nyumbani. Okay.
Fitzpatrick ni wa Irish au ni mume wangu. Yeah.
Yeah, sawa. So yeah, ni miongoni mwa yale majina ambayo ukiyasikia inabidi sio tunayasikia mara chache sana.
Yeah, kweli.
Ah, habari za Marekani, Doreen?
Marekani salama, nimefika huku salama, angalau huku kuna joto, kule baridi, kwa hiyo nilikimbia baridi.
Seattle kuna baridi?
Yes, baridi sana na mvua.
Ah, ndio kama iko hivyo kila siku ama ni katika hiki kipindi ulichotoka?
Ni season. Season ya baridi inaanzaga kuanzia hapo mwisho wa Septemba mpaka all the way kwenye mwanzo wa June.
Aha.
Hapo sasa ndo tunaingia angalau summer. Hapo sasa hivi ilikuwa ni spring, alafu summer ndo kunakuwa angalau hapo June, July, August kunakuwa much better.
Lakini wewe ni wa Mwarusha wewe.
Mi ni Mchaga lakini niliyekulia Arusha ndio.
Kwa hiyo baridi bado linakusumbua vipi wakati wewe baridi limekulea?
Baridi ya Marekani ni tofauti na baridi ya yeah, baridi ya Marekani ni tofauti.
Ah, kucha mtoto.
Kule yani tunaenda sometime below 0 degrees, so that's very cold, na ile mvua zisizoisha, so baridi ni kali sana.
Next level. Kali sana. Wow. Vipi lakini nikupongeze kwanza kwa sababu ushindi wa tuzo zako hivi karibuni ilikuwa ni juzi tu hapa na tulishare hiyo story.
Yeah,
Ilikuwa ni kipengele inaitwa best
florist. Yeah.
florist. Ni nini hiyo?
Best florist ni kwamba ni kwa Kiswahili ni mpambaji mzuri wa maua, mtengenezaji mzuri.
Ah, inatoka kwenye neno flower.
Yeah, kwa sababu kuna vipengele tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo hicho kipengele cha maua ndio nilikuwa nilikishinda.
Na unanyoosha sana kwa sababu nikiona picha zako, decor zako, maua yale, sijui bana, hisi uko vizuri sana dadangu.
Asante, ni urithi kutoka kwa mama.
Ah, kivipi?
Mama yangu ni mtengeneza, yani anatengeneza na kupamba maua, kupanda maua tokea tukiwa wadogo.
Aha.
Kwa hata nyumbani kwa mamangu ukipaona, it's all full of flowers everywhere. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekitoa kwa mama, na nilianza nikiwa mdogo kwenye umri wa miaka 8, nilikuwa nachuma maua kwenye gari na mamangu, naenda kuweka ndani, anakuja ananichapa, maanake nakata vibaya, sijui kwamba yanakatwaje, kumbe nayaua.
Yeah.
Fume niko like, why is my mom beating me, na najaribu kuweka nyumba iwe nzuri. Kwa hiyo ni kitu nilianza zamani, ni kitu nilikuwa nakipenda tokea zamani.
Wow.
Yes,
Yale maua tunaonaga kwenye events ambazo unazipamba ni natural?
both nachanganya, lakini huwezi kujua mara nyingi, huwezi ikakwambia hii ni fresh ukaamini, kumbe sometimes ni silk.
Unachanganya, okay.
Tunachanganya na sio kupenda kwetu, ni kwa sababu pia ya muda tunaopewa.
Aha.
Huko muda tunaopewa kwenye setup ni muda mchache sana, kwa hiyo inatufanya tulazimu sisi tutumie silk flowers ili tuweze tutengeneze zile arrangement mapema kabla ya event.
Yeah.
So zile zilikuwa ni tuzo za Seattle pale, sio?
Washington nzima, ndio.
Washington yote, Washington nzima. Wewe ukaibuka kwenye hicho kipengele mshindi. Na kwa kweli nikiangalia events zako namna ambavyo, kwa sababu kwanza ni zile naziita ni high end.
High end, yes.
Mimi siwezi kukuafford wewe kwenye shughuli yangu Doreen, siwezi.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu hata wanaoni afford sio kwamba tu wao ni matajiri sana, ni kwamba wanajua wanapenda kitu kizuri and they save for it. So they say luxury is not cheap, lakini anybody can afford when they want. Yes.
I see.
Ni kwa sababu mara ngapi watu wanatoka wanaenda kwenye mahoteli mazuri au wanasafiri, wanalala ama kupanda ndege za first class, si wanatumia gharama? So yeah, it's the same thing because luxury is experience, so you buy the experience.
Okay. Na kukomesha kabisa, Doreen kampuni yake inaitwa Sassy Fly Luxury Events. Yaani lile neno luxury usilisahau. Na picha na kwa sababu bahati sijahudhuria moja kwa moja, I mean kwa macho, lakini kupitia video, kupitia picha na naona jinsi ambavyo unanyoosha. Ni kama vile ambavyo tuliona hizi kwa mfano harusi ya Jux tulipo Arusha, I mean Lagos, Nigeria.
Yes.
Watu wakasema dai bana, hawa jamaa waliopamba ni hatari. Sasa hiyo ulioona ya Jux hiyo kule Arusha, kule Lagos, dada yangu Doreen anapiga mara tano yake.
Ni kwanza nashukuru, manake kusema kweli nilivyo ujio wangu ulikuwa umekuja kwa ajili ya kuona familia na nilikuwa nafanya documentary, na wakati nilivyopost ile, kila mtu alikuwa nadhani nimekuja kufanya harusi ya Jux. Walikuwa wanasema, "Oh, huyu atafanya itakuwa." Ilinipa moyo kwa sababu saa ingine sisi tunaji undermine vitu tunavyoweza kufanya. Kwa ile kuona kwamba mtu anakuona kwamba unaweza kufanya hivyo ilinipa moyo.
Yeah, kwa sababu hii ya harusi ya huku Tanzania ya Jux,
Yeah.
tunajitahidi tuweze at least kufika level ya wale watu kule, maana walifanya kwa kupendeza sana, kuanzia walivyokuwa wamependeza na maandalizi yao.
Kule ndio. Na
Kwa hiyo kama wewe ungeweza sasa, bahati mbaya.
hapana, itafika. Anayefanya pia anafanya vizuri na namwamini itafika.
Ah, okay. Kweli?
Yes, namwamini itafika. Sio kwamba ameanza zamani na lakini najua atafanya, kwa sababu hata mimi sikuanza zamani kazi inayofanya na nimeweza kushinda vitu ambavyo watu wamefanya kwa muda wa miaka 30, 18.
Yeah.
Kwa hiyo naamini na kazi yake nimeiona, naiona ni mtu ambaye naamini anaweza, hata sio anaweza, na ata, yes.
Atafanya vizuri. Oh, interesting. So Doreen, tuliongea kwa ufupi kwenye ile interview ya kwanza ulivyo jikuta Marekani.
Yes.
Ilikuwaje ukahamia Marekani? Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka 2015 na nilihamia Marekani, sio kupenda, yani
Okay. Rudia, 1015.
2015, hiyo ni miaka 10 iliyopita, na sio kwamba nilipenda, nilikuwa maanake mimi Tanzania nilikuwa nafanya kazi na organization ilikuwa inaitwa SIT, School for International Training, na ilikuwa inaleta wanafunzi kutoka Marekani ambao wako kwenye chuo, wanakuja huku wanasoma language, culture and ecology.
Aha.
Mimi nilikuwa one of the assistant director in that company. Kwa hiyo nilikuwa nina kazi nzuri,
Ulikuwa bosi kabisa. Yeah.
ndio kwa boss, nilikuwa nina kazi nzuri na nilikuwa pia ninajihusisha kwenye mambo ya urembo kwenye Miss Arusha, nilikuwa nafundisha. So I had a very good job.
Uliwahi kupitia background ya urembo kidogo?
Hapana, but nilifanya modeling.
Okay.
Kwa hiyo kilichonipeleka nikaenda Marekani ilikuwa ni mapenzi.
Ah.
Nilisalitiwa
Wanaume watu wabaya sana, wakamfanya Doreen akimbie nchi. Ehe, ilikuwaje huyu mtu akakufanyia hivi?
yangu nikaenda.
Eh?
Yes.
Akakuumiza kiasi kutaka hata kumuona na nchi ukaichukia.
Yeah, kwa sababu ni unajua mi ni yule mtu ambaye niko very settled. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa tumekaa pamoja kwa muda mrefu, miaka 5, na tuko engaged.
Yeah. Ah, I see.
And so I think iliniuma sana kwa sababu ni mtu ambaye Ni mtu ambaye nilianza naye, so niliacha kila kitu, niliondoka tu na kabegi, wala hata sikuaga familia kasoro mamangu na wadogo zangu.
Okay.
Then I left.
Ukaenda Marekani ukujua unaenda kufanya nini?
No, sikuwa najua chochote. All I knew ni kwamba I want to be out of this place, kwa sababu at that time nilikuwa najulikana Arusha, watu walikuwa wanajua, kwa hiyo maneno, they were all over the place.
I see. Ah, ilijulikana kwamba umesalitiwa.
Yeah, alafu unajua binadamu tuko tofauti, watu wanafurahia kuanguka kwako.
Yeah.
Kwa hiyo it was that hata wale watu walikuwa unawasupport pia walikuwa wanasherehekea.
Binadamu wabaya sana. Watu, yako wapi sasa?
Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo nikaondoka, sikuwa najua naenda kufanya nini, sikuwa najua nitaanzia wapi.
Yeah.
All nilikuwa najua Mungu tuko mbeleni, kwa sababu mimi ni mpambanaji na nilianza kufanya kazi huko nilikuwa na miaka 16, kwa sababu baba yetu alituacha, mama yangu ndo akawa anateseka na sisi, nikaamua kuacha shule kumsaidia mamangu.
Yeah.
Kwa hiyo yeah,
So nchi ya Marekani huna ndugu, huna rafiki, huna nani, ukafikia wapi sasa?
sikuwa na ndugu na rafiki, nilifikia kwa mmoja wa wanafunzi ambao nilikuwa nimewafundisha wa Marekani.
Aha, pale Arusha. Ah, okay.
Yes, kwa hiyo alikuwa ni mdada ambaye alikuwa anaishi Los Angeles. Kwa hiyo akaniambia, "No problem, I'll host you." Lakini nimefika kule hajui mambo sijui ya under the table, hajui mambo ya makaratasi, anajua tu like you gotta go look for a job na si ya hivyo, sababu ni mzungu. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kwangu pale Los Angeles mpaka nilivyoamua sasa kuhama nikahamia Seattle, kwa sababu nilikuwa nina rafiki nilienda naye shule sekondari Kenya, ndio hapo at least maisha yakaanza kujionyesha.
Okay.
Yeah.
Seattle sasa ukafika ukaanza kufanya nini?
Kazi yangu ya kwanza ni mabox
Ukawa beba boksi wewe. Ah?
kwenye warehouse.
Okay.
Nilikuwa mwanamke mwenyewe kwenye warehouse.
I see.
Ilikuwa inaitwa On Track.
On track.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa ina sub, yani ni kama ni delivery kama Amazon, lakini sasa wale unaingia, unajichagulia, unapewa route, unaingia kule ndani, unajitolea nani yako, package zako kwenye route, unajaza kwenye gari yako, unaenda kufanya delivery peke yako.
Unaendesha mwenyewe.
Yani unaenda na gari yako. Kwa hiyo mimi nilikuwa nina kigari kidogo kilikuwa
Yeah. Kimechoka eh? Au okay.
kimekaa kimenyanyuka hivi, lakini kilikuwa kinabeba
Eh?
na yeah, nikaa ninafanya, naenda nafanya, naenda nafanya.
Hold on kidogo turudi nyuma. So huyu jamaa aliyekuumiza alikutafuta kutaka kuomba msamaha nini?
Tafuta na alitaka tuendelee, lakini no, sikutaka kwa sababu mtu alifanya nini ni mtu wa karibu.
Ah, okay. So alikucheat na mtu unayemfahamu wewe, rafiki au oh, na huyu rafiki ulimchukia sana I guess.
Yes, rafiki wa karibu. Nilimsamehe na nikamsahau na hatuna mawasiliano.
Aha.
Yeah.
Sawa. So ukaanza kubeba boksi pale, na hiyo kazi ilikuwa ikakuingizia chochote?
Yani ilikuwa inanipa tu hela ya kula na sio sana, angalau ilikuwa ni inalipa mafuta na vibili kidogo kidogo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo yani na cha kitu nilichokuwa ninaangalia, nilikuwa sitaki kuajiriwa mahali ambapo nitawekwa, yani ile napewa na controliwa kwamba you come in this way, kwa sababu ilikuwa independent contractor.
Yeah.
Kwa hiyo pale nilikuwa nimejishikilia huku nikiangalia nikicheki vitu vingine huko nje.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nimeshikilia hiyo, baadaye nikapata ingine ikawa ya kuuza vacuum cleaners, ni kama machingas, yani ile jioni, yes, jioni.
Unapita eh? Umebeba.
No, kwa mko na kampuni wanakuwa na zile vacuum kwenye gari, mnaenda mnafika labda kama ni eneo fulani, mnashushwa wote, kila mtu na kwake.
Wafanyaje? Aha.
Unaenda unagonga kwenye nyumba pale, unatakiwa ujieleze kiasi kwamba wakukubali kuingia ndani ili uonyeshe hiyo vacuum cleaner inafanya kazi, wainunue. Ilikuwa sio vacuum cleaner bei rahisi, ni ya bei ghali, kama dola 1,500 kuinunua. Kwa hiyo unatakiwa,
Excuse me, I have this. Pa, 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 pa. Ongea faster kwanza.
"My name is Doreen and I'm here with this and this." Yani kama jamaa saa ingine unasikia ba mlango.
Mlango umefungwa.
Yes.
Yani hapo utakapo, yani ni wewe una ile personality, lakini mimi uzuri namshukuru Mungu nina ile personality ya watu kunipenda na kupenda kunisikiliza. Kwa hiyo hiyo kilinisaidia sana. Kwa hiyo nilikuwa nina uwezo wa kuingia na nilikuwa nina make a lot of sales.
Ah.
I was making a lot of sales with that. Walinipenda. Sema niliacha kwa sababu kazi ilikuwa inaanza jioni. Saa ingine ni baridi, mvua, yani hiyo. Lakini I am a very good salesperson. Yes.
So malipo alikuwa commission unavyouza ama?
Unalipwa pa hiyo per hour na plus the commission.
Ah.
Yes. So hiyo angalau ilikuwa ikanipeleka sana. Nilivyo nikaiacha, nikaingia kwenye airline. Kwa sababu Tanzania pia nilifanya kazi kwenye kampuni ya ndege. Kwa hiyo nikaingia, ilikuwa inaitwa Safari Express.
Kampuni gani? Ah.
Haiko ilikuwa Arusha. Kwa hiyo nilivyotoka hapo, nilivyoingia kwenye hiyo ilikuwa calling center, unakaa ofisi, ni kwenye ofisi ni kupokea simu kwa ajili ya bookings, cancellation na hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nikafanya tena hapo na ilinishinda kwa sababu again hiyo time.
Na yenyewe ukanisa ukaiacha hiyo sasa.
Niliacha kwa sababu nikawa naangalia kitu kingine. Kwa sababu ni katika kwenye pita pita zangu naangalia, kwa sababu si unajua nataka nijiwezeshe, na pia mimi sio mtu wa kupenda kuajiriwa.
Yeah.
Yani I don't sit where I'm controlled. I don't know, like I don't let someone managing my time.
Yeah. Jisikii.
I manage my own time. Kwa hiyo nikatafuta nikapata kazi kwenye RV, hizi ni zile magari nyumba. Nakumbuka nimeresearch online, nimeona sijawahi kuingia kwenye gari nyumba, sijui zinafananaje, lakini nikasoma, nika Google, nikaangalia nini, nikasema nikajipeleka kwenye interview. Haki ya Mungu huwezi kuamini, naingia kwenye interview hata sijui hiyo gari inakaaje, like as kwenye nani tu, lakini najua kwamba nitaenda kujiongesha pale, na kweli niliongea nikapata yani not just the normal manager wa hiyo RV center, na nilivyopewa kiwango cha hela ni kidogo nishtuka, na nikaambiwa muda wako unaweza kuanza kuanzia, kwa sababu tulikuwa tuna work na Eastern Time, unaweza kuanza kuanzia muda huu au huu, ni wewe unavyochagua.
Yeah. Yeah.
Yani sikuamini nimeingia, yani hiki ndio kitu ambacho hapo ndo nilikuwa nimeanza kumdate mume wangu.
Yeah.
Alishangaa kwa sababu sijui, na hapo kwenye hiyo ofisi kulikuwa kuna dada mwingine ambaye nilikuwa sasa ndo assistant wangu. Alikuwa amenuna, manake alikuwa ametoka, alikuwa ni bosi wake, akadhani yeye atapandishwa cheo kuchukua ile position. Hakupewa, alikuwa ni Black American lady. Nilivyopewa mimi akawa amenuna, kwa hiyo ikawa ile kwamba sikusaidii, utajua mwenyewe. Sasa sikuweza kumwambia sijui chochote.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kitu nilichokuwa nafanya kwa sababu nilikuwa ni manager, nikapewa funguo, nikawa naenda pale mapema saa 10, sometimes saa 9 usiku, maana kazi wengi wanakuja wanaanza saa 8, kwa sababu kule Florida wanakuwa wameshaamka, na ndio wao makampuni ya hizo nani yanakuwa wameshaamka. Kwa hiyo mimi nikiingia nawapigia, nawauliza maswali hivi na hivi, ndo wananiambia, naenda tete tete, nawauliza maswali. By the time wameingia mambo mengi nimeshayajua.
Yeah.
Yeah. So alafu nikaa niko very kind to her, akaona, "Oh, huyu dada mbona ana shida," akaanza kufunguka, akawa mzuri kwangu.
Aha.
Yeah, kwa hiyo that was my last job niliyofanya ya kuajiriwa. Yeah.
Na mumeo ulikutana naye wapi?
Mume wangu
Eh?
tulikutana, story yetu inachekesha.
Eh.
So, watu wengi wanatuuliza hilo swali, tulikutana online na hapo nilikuwa nimeshaingia online, nimetafuta, nimeenda dating sana, nimeenda dating, nimeangalia, nimeangalia, nikaa nimechoka, kasema I don't wanna do this anymore, naenda kufunga.
Yeah. Unaenda date na wale ambao umekutana nao online, unakuta watu wa hovyo kabisa.
Yani mwingine anaenda ni kujisifia, sijui I have this, I have this, hamna chochote.
Yeah.
Mwingine sijui hivi hivi, yani tunatukuaga tulitoa story mbili za jinsi tulivyokutana, lakini the reality, this is the story ambayo tumekutana. Kuna story nyingine ambayo mume wangu manake anasikiaga aibu kusema tumekutana dating site, so but reality sisi tulikutana dating site.
Okay.
Kwa hiyo ile na Naenda kufunga account, nasema niache kwa muda, naona kapicha kamekaa hivi kazuri, lakini hakana maelezo, hajaandika yeye ni nani wala nini.
Akaelekeelewe.
Mi nikaingia kwa mahasira, nikaandika, "People like you are the ones who don't make people meet their partner." Nikaingia kwa mahasira,
Ukamwaga hasira zako pale.
kwa na close the account, kwani nini? Si anijui. He's just closing the account. Kwa hiyo akanijibu na emojis, naambia, "How are you?"
Ya kucheka.
Kaona okay. Hapo tukaanza kuongea kuongea, akabadilishana namba, kubadilishana namba, tuliongea kwenye simu mara ya kwanza masaa 4.
Ai, na click tu.
We were just talking and talking and talking and talking. Yani sasa ilipofika wakati tuliongea kama muda wa wiki 2, sasa tukasema tunataka kukutana.
Yeah.
Nakumbuka ndio niko nafanya kazi, nimeenda siku nimependeza kazini, wanauliza, "Doreen, no, nothing."
Leo vipi leo? Yeah.
Na nakaribia kutoka, naweka kwenye GPS, maanake kule sina GPS kila mahali, mimi kwa sijui kokote. Naona restaurant closed. Kasema mimi naenda kuuawa. Nikamwandikia, "This restaurant is closed." Akaambia, "Hold on, let me send you another one. Ngoja nikutumie ingine." Yani mimi I think kitu ambacho kimenifanya mambo mengi nafanikiwa ni ile kuthubutu, kuogopa.
Yeah. Yeah. Mbishi wewe.
Nikachukua ile nani nikaenda. Nikaenda kweli. Kweli tukakutana, na kuanzia tumekutana hatukuwaza kuachana tena.
I see.
Yes.
Mpaka leo mna watoto watatu?
Watatu.
Yeah.
Yani hatukutana.
Na familia yako it's beautiful, watoto wazuri, mmebarikiwa sana kiukweli.
Asante. Yani tunamshukuru Mungu iliyobarikiwa na tunawalea kwenye maadili ya Mungu, jua Mungu.
Yeah. Yeah.
Sababu Marekani ni ngumu sana kuwa na hiyo foundation. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumebarikiwa kweli.
Ye mmeo ye ulimkuta akiwa na mishe gani?
Mme wangu mimi nimemkuta, mme wangu alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya inaitwa Fire Protection. Na alikuwa amempoteza mke wake, alioa akiwa mdogo sana.
Aha.
Kwa hiyo alikuwa ameoa kwa muda wa miaka 18, mke wake akafariki. Mme wangu alikuwa na inaitwa alcoholic.
Okay.
Alikuwa ni alcoholic.
Na hiyo alianza baada ya au
Hapana, alikuwa anatokea, yaani alikuwa nayo akiwa na mke wake na mnywaji pombe sana, yani mlevi mlevi sana, kiasi kwamba anakunywa mpaka ana black.
okay. Mnywaji pombe, mlevi. Yeah. Sawa sawa.
Na hivyo ndo alivyokuwa anafanya na mke wake, na mke wake alikufa kwa ajili ya liver failure
Okay. Pombe kali zile.
kali. Kwa hiyo hata siku tuliyokutana akawa anapiga zile shot, mimi sinywi pombe. Kwa hiyo nikaona, oh, yuko nervous, mi akili yangu niko yuko nervous labda kwa sababu amekutana na mimi mara ya kwanza, kumbe ndio mambo ya kawaida. Lakini mimi sijazoea kuona ile mtu ana nani. Kwa hiyo alikuwa na kazi yake hiyo, ilikuwa ni kazi nzuri inamuingizia hela, lakini hakuwa anafanya maendeleo yoyote, yani hela yake ilikuwa kunywa, kusafiri, bata, that's it.
Bata tu. Yeah.
No, nothing.
Kuni mke wake na hupata watoto?
Walipata mtoto mmoja anaitwa Madison, miaka 21, ndio mtoto wangu, yani namuitanga mtoto wangu wa kwanza.
Aha. Aha.
Tuko very, yani tuko close mimi zaidi kuliko na bie na babake.
Mnaelewana vizuri. Kweli?
Yes.
Wow.
Yeah, kwa sababu nilikutana naye akiwa na miaka 11. So yes.
Yani kama umekalea. Wanakuita mom nini?
Oh yeah, mom na yani anani protect with anything na yani wa kike.
Yeah. Wa kiume wa kike? Aha.
Yeah, kwa hiyo yani mi ndo najua kila kitu, hata birthday yake mama babake ajui, akumbukagi. Yani anything akitaka, mom.
Wow.
Yes.
Okay. So, siku hiyo umekutana anapiga shots, wewe kumwambia like vipi?
Mi nilikuwa naona yuko nervous.
Ah.
Like, oh, he's nervous because we are meeting for the first time.
Yeah.
Kumbe ndo mambo yake. Yeah.
Kwa hiyo aliacha. Ulimbadilishaje?
Ilikuwa ngumu sana sana sana, kwa sababu kitu niliona ni kaka mwenye roho, ana roho nzuri sana, na ukisikiliza akiongea ana akili ya maendeleo lakini hayafanyi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kitu niliangalia kwanza ni roho yake, ana upendo, anajali na kuthamini. Kwa hiyo kuna kitu about me na kila siku najiangaliaga, yani mimi I like to fix things.
Wewe ni fixer wewe.
Fixer. I like to fix, like, yani
Yeah.
I thrive in fixing things.
Yeah.
So little challenges like that napenda. Although this was really hard. This ilikuwa ngumu kwa sababu you're battling with someone ambaye all his life amekuwa akifanya na hajui background yangu, nimetoka Tanzania, hajawahi kudate Mwafrika, hajui any African background, alafu unamwambia stop drinking.
Ilikuwa mbinde.
Ilikuwa mbinde, yani it was very hard, yani inahitaji mwanamke mwenye ushujaa sana, kwa sababu pale unaangalia ili muwe pamoja, mnatakiwa muwe na future, na hiyo haitaleta future. Na pia hata kama ukisema uiache na muwe na future, sikutaka watoto wangu wakue kuangalia kama yale ndio maisha.
Yeah.
So I wanted to make sure watoto wangu wasipitie kitu kama hicho. Kwa hiyo nilipigana mpaka nikampeleka, nakumbuka nampeleka rehab mbali, namuingiza kwenye ndege
Kwa kuvutana hiyo.
hapo hatuvutani, mpaka nikamkabidhi pale, kaingia kwenye ndege kurudi, akakaa kule, akaondoka.
Akatoroka.
Yes, yeah, akatoroka, nikapambana naye
Yeah. Hapo mmekuwa na muda gani tangu mlipo?
hapo. Tumeshakuwa yani, hapo wakati nafanya hivyo vyote tulikuwa sasa we were married,
Na mna watoto tayari au mtoto?
yani tulikuwa na mtoto tayari.
Okay.
Kwa hiyo naangalia like, haya maisha sasa inabidi mimi nipambane, simame. Yes, anaona hela anaingia, anapata ile anayolipwa, na mimi naangalia hii, this is just peanut. Yeah, mimi pia ni mtu ambaye ninachapa kazi na mimi napenda vitu vikubwa. Naona okay, yeah, hii kwake alikuwa he was comfortable.
Yeah.
Kwa hiyo nili have ku fight kumuonesha kwamba there is a life more than this, yani kuna maisha zaidi ya haya. Kwa hiyo nikapambana na Mungu alisaidia, akaenda akabatizwa.
Hakuwa mtu wa dini kabisa hizo nani zote.
Hapana, no, kanisani alienda akiwa mdogo.
Okay.
Kwa hiyo lakini sasa hivi kanisani hata mimi nikiwa nimechoka yeye anaenda mwenyewe. Kwa hiyo akabatizwa, akaacha, na hapo sasa ndo wakati huo bado tunapambana, lakini ndo tukawa tumeanzisha sasa kampuni yetu hiyo, kwa sababu nilimwangalia wakati akifanya hii kazi yake hii ya fire protection, akawa Jumamosi anafanya vile vi side gig.
Yeah.
Nikienda naye vi side gig namwambia tena, ananiambia hapo nimetengeneza 2000. Niko tuna kingine. Kamwambia wewe, kwa nini unafanya kazi mtu mwingine? Tunafanya sisi. Ananiangalia kama mimi kichaa.
Yeah.
Kwa sababu wazungu wanapenda security.
Attack shida.
Wanapenda pia security kwamba I am earning this, I know I'm getting it.
Yeah.
Sio kwamba eti unaniambia eti we are risking, risking what? Kwa ilichukua miaka 2 mimi kumconvince.
Yeah.
Kumbuka wakati namwambia, yani hiyo siku sitaka nisahau, namwambiaga namkumbushaga kila siku. Siku ambayo anampigia bosi wake, maana bosi wake alikuwa anamlipa, akitaka kuondoka anamuongezea, kwa sababu yeye ni one of the top best technicians. So alikuwa ni general manager. Kwa hiyo yani yeye alifanyiwa ile diagnose, alikuwa genius.
Ah.
Yeah, math nini, yani anafanya kwenye kichwa bila kunani, so he is a genius. Kwa hiyo bosi wake alikuwa anajua alichokuwa nacho, kila akitaka kuacha anamuongezea. Kwa hiyo siku nikamwambia hapa hamna kunini, unaacha. Alichukua chupa yake ya pombe alikunywa, akakaa kwenye kona chini ya chumba, sitaka nisahau, akamwandikia ile message kwamba I quit.
Yeah.
Na mimi nikakaa pale nikasema, and you're not responding to that. Ndo alivyoacha kazi hivyo.
Maana bosi lazima alitaka tena mbembelezi kama kawaida.
Exactly.
Yeah.
Yani alikuwa anataka,
Awamu hii akakataa.
yani nilibidi ni yeye akiongezewa naona why not?
Yeah, ibidi umlazimishe. Yeah.
Why not? Nikamwambia no. Ndio maana kupa hiyo, there is more to it.
Unaacha leo.
So why do you take that? Kwa hiyo ikabidi tu nani tu ndo tukaanzisha sasa Fire Solution.
Kampuni yenu kile kile alichokuwa nakifanya ninyi wenyewe sasa.
Kile kile. Sasa sisi wenyewe mi naingia sijui na wala sijui.
Na Doreen, mtuambie ni kazi gani actually hiyo?
Ninadili na mambo ya kuzuia moto. Yani si unajua sio zima moto, kuzuia, kama zile unaona zile fire sprinklers.
Yeah, kama na maji yanamwagika, yes, hizo.
Maji yanamwagika,
Mfumo sasa kuitengeneza ile.
Mfumo, inspections, pia tuna na hizo yani protection, so tuna install na vitu kama hivyo, vitu vyote vya kuzuia moto ndio walifanya mpaka kwenye na ma hydrants kwenye maji huko, yani vote vote, yani vingine sikufichi mpaka leo sivijui, lakini mimi ukiniambia kwenye calculation huko na kujua kwenye mambo ya the back of the number, unaona.
Yeah. Yeah. Aha. Yeah.
Kwa hiyo tulivyoanza akawa vitu vingine sasa anabidi anifundishe, twende, tunaenda, haya, hiki hapo unafanya hivi, inaenda huku, inaenda huku, tunaenda. Mvua zinanyesha huku barabarani, tunafungua ma hydrants, anaambia hii hapa inakuonyesha unagonga gonga hivi, hii inafai hizi fire nini, hizi ma fire extinguisher hayo, kupanda mangazi kuweka kwenye hizi ma apartments nimezipanda kwa kweli, ku test hizo nanili sprinkler alarms kama zinapiga kelele, hizo zote uniambie nazijua kuzitest, nimezifanya nizitest.
Yeah. Yeah.
Niko tumechukua sasa ka ofisi, niko na mtoto ni mdogo, namnyonyesha huku naandika cheki, unajua eh? Tunapambana yani kwamba tunaenda kwa siwezi ku afford kuweka watu.
Yeah.
Sasa alitoka, kumbuka hapo nilivyokutana naye alikuwa na hela, nikula bata leo hoteli hii mpaka hii. Sasa kutoka pale sasa hivi tunatumia hela hiyo kufanya nini?
Mambo mengine pia.
Kwa hiyo kukawa kabisa hamna, mpaka tunahesabu change, mpaka tunahesabu change, yani kuweka mafuta, yani akawa anaangalia ananiambia, "This woman amekuja, yani what the hell did you do?"
Eh. Mkapigika, mkapigika. Yaani kama akaanza kujuta hivi, huyu amenipoteza huyu.
We, sababu umetoka kuingia leo Jumamosi, sijui tuko hoteli gani, kesho hii, alafu money comes back again after 2 weeks, and Flo ananiambia sijui inakuja lini.
Ah?
Wewe unaniambia sijui inakuja lini.
Eh.
It took a lot, lakini sasa na mimi pia nilikuwa ninapambana naye kwamba na make sure kwamba nani, yeah, lakini here we are now, tuko kwenye six states na tumeajiri zaidi ya watu 200.
Yeah. I see.
Yeah, and we are going.
Kampuni kubwa sana I say. Inaitwaje actually?
Inaitwa Fire Solution Northwest, na sasa tunaibadilisha, maanake tulikuwa Northwest tu, lakini sasa tumeenda more than Northwest kwa sababu tuko California, Idaho, Washington, New Mexico, or Oregon, and there's one more I forgot. God, there's one nimesahau.
No worries, tutakumbuka mbele ya safari.
So
Mnataka mnapanuka zaidi.
yeah, tunazidi kupanuka kwa sababu ilikuwa ni Northwest, sasa it's no longer Northwest, it's almost going everywhere.
Yeah.
Yes.
Wafanyakazi zaidi ya 200.
Yes. Na wote kama matechnician ni karibia 40.
Na hao matechnician ni watu wasomi, kwa hiyo mishahara yao lazima iwe mikubwa.
Oh yes, lazima uwe umesomea, na wa chini kabisa analipwa kwa dola 45 kwa saa, na tunawapa magari ya kampuni ya kwa sababu yanakuwa ni specific, magari yanakuwa na yale vifaa vyao wanapoenda kufanya hizo kazi.
Yeah. Wow.
Kwa sababu wanasafiri sana, sio sehemu moja, so you have to give them that. So tunawapa magari, tunawapa simu ya, kwa hiyo simu ziko kwenye under us.
Okay.
Maanake
So mmeo akikumbuka ile moment aliyokuwa na sita sita kuanzisha kitu kama hiki, huwa anakuambiaje?
unajua kusema ukweli, yani hicho kitu yani nachekaga.
Eh.
Anakisemaga lakini sio sana, anasema kwa watu wengine, yani kwangu mimi yani anajifanyaga na kaza, lakini action zake, matendo yake ndo nayaona kwamba this is my wife, huyo ni nini.
Kama anakaza hivi. Eh. Yeah.
Maanake hata kampuni yenyewe mimi ni 51% owner, yeye ni 49.
Yani wewe ni unamzidi yeye.
Yes, ndio.
Wow. I see.
Na ni yeye aliweka, sio kwamba nilimwambia.
Yeah, ye mwenyewe kwa sababu aliona unastahili zaidi. Bila hilo, bila wewe kumkazia hivyo, angeendelea kuwa ameajiriwa mpaka leo.
Ya, ananiitaga his guardian angel, kwa alikuja kumsave the right time, kwa sababu alikuwa ameanza kukuta, yani anatapika mpaka anatapika damu.
Ah. Kabisa. I see. Na akakuwa kama mkewe alivyofariki.
Yeah.
Yeah.
Now he's the best, his best dad.
Yeah.
He exercise, he takes care of himself. Alafu alikuwa ni introvert, yani yule mtu haongea.
Anajifungia ndani.
Sasa hivi he talks more than me, anaenda kuongea kila mahali.
Ah?
He's a very good salesperson now with confidence.
Ah, ah. Bana, I see, kumbe mtu anaweza akambadilisha mtu aka completely different.
Oh yeah. Yes, 100%.
So ukiingia na perspective like kwamba namtaka mtu fulani na fulani na hivi, no, you can take something and make what you want.
Okay.
That's all I can say. Yeah.
Doreen, sasa okay, hii ndio kampuni kubwa ambayo like ndo inaingiza mpunga wa kutosha. Na Sassy Fly ikajaje sasa?
Sassy Fly ilikuja wakati tunaanza kuoana.
Ehe.
Nilitaka kwenye harusi yangu sasa mapambo, nilikuwa natafuta mpambaji kwa ajili ya harusi yetu. Sikupata mtu anapamba kitu kizuri. Kwa hiyo nikapamba harusi yangu mwenyewe.
Kibishibishi hivyo hivyo.
Nikanunua, na sio kama kulikuwa kuna hela, nikanunua nunua hivyo vitu vingine Amazon, vingine hivyo thrift shop. Nikapamba harusi yetu na kila mtu like, "Oh my God, this is beautiful."
Wakapenda.
Wakapenda. Na ndio hapo Sassy Fly ilizinduliwa, yani iliumbwa. Kwa hiyo kutokea hapo watu wengi wanakazanaga na napenda hata niongele kwa sababu itawasaidia.
Yeah.
Wananiandikiaga, "Dada, tunahitaji kiasi gani ili tuwe na mtaji?" Mi nikianzisha Sassy Fly sikuwa na mtaji. Mteja wangu wa kwanza alikuja kama kawaida yangu, I'm very good at sales.
Yeah.
Nikaongea naye, nikamwambia hiki na hiki, akaniambia sawa, akanipa deposit. Hiyo deposit nikaenda kununua vifaa. Kwa hiyo ndo nikaanza hapo, yani vile vitu nilivyonunulia kwenye hela ya mteja wa kwanza. Kuanzia hapo hivyo nikaendelea hivyo hivyo, mteja anavyokuja nazidi kuinvest, mteja anakuja nazidi kuinvest, mpaka nikawa na hiyo sasa nimenunua mafurniture ya kujaa warehouse kubwa, ndo nikafungua sasa Nolek Luxury Rental.
Yeah.
Kwa hiyo kupitia Sassy Fly nikafungua Nolek, na Nolek ni majina ya watoto wangu watatu ambaye ni Nolan, Leona and Christian. Kwa hiyo vile vifaa ambavyo niliinvest kwenye wakati napamba nikanunua, sasa nikafungua rental kwa ajili ya watu ambao wanataka kupamba au watu wana mashughuli zao na hawataki kumwajiri mpambaji, wanakodisha, wanaenda kufanya wenyewe.
Na hiyo kwenye ile interview ya mwanzo ndo ulikuwa unaenda kuilaunch.
Yes.
So sasa hivi imeshaanza.
Ilianza, lakini sikuwa nime officially launch, na sasa hiyo ni kitu kimoja ambacho kinanirudisha kule kwa sababu ninaienda kui-launch officially kwamba itakuwa na on the front we have like now an office.
Yeah. Yeah.
Tuna launch kwamba now people can come in. Tumekuwa tukifanya but online. Wana rent online, vinaletwa, lakini sasa watakuwa na showroom.
Yeah.
Yes.
Na ukiangalia behind the scene kuna video niliona ukiwa unaenda kwenye event ya Sassy Fly, ni timu kubwa sana unayo.
Yeah, sometimes 40, 30. Yeah, na wengi ni wa Tanzania, Kenya, Wazanzibari, japokuwa wananitesa jamani, oh my God.
Ndugu zako mwenyewe wanakutesa tena, tofauti hata na wengine.
Yani katika watu wagumu kufanya nao kazi ni Watanzania. Lakini nasikia tena vibaya kuwaacha nyuma.
Yeah, unawabeba hivyo hivyo. Shida yao nini?
Shida wao hawataki kufanya kazi ni kulalamika. Yani sisi ni walalamikaji sana, kunung'unika sana.
Yeah.
Mkenya ni mgumu. Yani Mkenya nitakuja nikufanyia kazi yako mradi unanilipa, mimi nitakufanyia kazi yako. Mtanzania yani anataka umbembeleze.
Ubebe mgongoni tena.
Na hata ukimbeba bado yani kama vile yeye anaona kwamba bila yeye hauwezi kuwa Sassy Fly. Yeah, kwamba bila yeye huwezi.
I say.
Anasahau kwamba ulianzisha peke yako.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo lakini bado hivyo hivyo nawabeba kwa sababu kwa kitu kimoja hata na mapungufu yao wana upendo. Ile ukarimu hiyo wanayo. Kwa hiyo ukarimu, na kuna ambao wanafanya kazi sana na kuna ambao unaona kabisa hivi, lakini unaona, ah, bwana, ni ndugu zangu. Alafu raha kweli ukifanya na watu wa nyumbani kwa sababu mtaongea na ile utamaduni, kwa sababu mimi wafanyakazi wangu nawanunulia chakula na sio kitu watu wanafanya Marekani.
Sana sana, yeah.
Yes, tukiwa kazini mimi nawanunulia chakula. Kwa hiyo nafanya ile hivyo, nasikia raha, nakuwa nimeagiza buffet, tunakaa kula, tunasikiliza mziki pamoja wa nyumbani. I love that.
Yeah.
Lakini sometimes sasa imezidi naye tunapoenda, kwa sababu nimeanza kuwa more serious, more focused na more top top luxury, inabidi nichukue more professional people ambao sasa wakija they are very highly skilled, hawana hizi nini nini.
Yeah.
Kwa hiyo akili ikiwa saa ingine nawachukua bado.
Na event Kwa mfano ya harusi, kwa makadirio mtu anatakiwa akulipe kiasi gani?
Yani inategemea sa harusi pia inategemea kwa wewe unachotaka.
Yeah.
Lakini mimi harusi zangu nyingi yani minimum dola 100,000.
Igwe dola 100,000 ni milioni 220 na kitu na yes.
Karibia milioni 300.
Ni karibu milioni 300. Harusi hiyo.
Yeah, lakini sio kwamba inaingia kwenye akaunti yangu. Unajua ukisikia hiyo hela yote unasikia inaingia kwenye akaunti yangu, hapana.
Yeah.
Kuna lot, kuna production kama hivyo, kuna wafanyakazi, kuna kununua vile vifaa. Marekani is not cheap. Kwa sababu kama unafanya luxury vile vitu pia ni bei, ni gharama. Kwa sababu kama ningekuwa nafanya kawaida, watu wanafanya wanalipa 10,000, 15,000, 20,000. You can do that.
Yeah.
Yeah, lakini kama unafanya kitu unataka luxury, you pay for it.
Na kwa mwezi unaweza ukawa na shughuli ngapi?
Yani mimi kwa sababu niko very picky, naweza nikafanya kazi mbili tu ama tatu ama sometimes moja, kwa sababu zingine inaenda mpaka dola 300,000.
Yeah.
So I can just do one. Yani I pick and make sure kwamba I remain to my standard na mambo mengine nakuwa na focus na vitu vingine. Yeah.
Na hauna tofauti na, of course jibu hili tunalo wenyewe, lakini nataka unieleze mwenyewe. Hauna tofauti na wazungu wanaofanya kazi kama yako?
Hapana.
Like the quality.
Quality yangu hata ni wengi wana, yani kusema ukweli sijisifii, mimi sio mtu wa kujisifia.
Yeah.
Lakini wazungu wengi kama hata Washington wote, to be honest, sijisifii, I'm the top.
Unawakalisha wote wale.
Yes. Kwa Washington, yeah. Yani my quality na kazi yangu inajiongea, yani inaongea, sio kwamba nina brag, I'm not bragging.
Yeah, inaongea.
Yeah, kazi yangu inaonekana na wenyewe wanaiheshimu.
Kama unahisi Doreen anaongea chumvi, anaongeza chumvi, naenda kwenye page yake ya Instagram, Sassy Fly Events, Sassy Fly Luxury Events, uone video, uone picha, ndio utaelewa tunachokizungumza hapa.
Like,
Top notch quality na decoration ya noma sana. Na hii hujasomea hii.
sijasomea na hata sijafika nusu hapo, I'm just starting.
Eh?
Yeah, yani hata sijafika hata nusu, ndio kwanza naanza. Yani ni watu wakiziangaliaga wanafanya wao, mi kuna kasoro
Wewe unaona bado, yani I can do more than this.
na so I'm supposed to, yani nahoya, but yeah, I'm like okay, yeah, kama kuna kazi yangu moja ambayo nilifanya na nawaambiaga watu sitakaa kuogopa kitu tena.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa na mteja alikuja kaniambia mimi, yani wamekuja nakwambia mimi nataka harusi yangu isiyo na kitu chochote kimewahi kutumika.
Hey.
Kaambia sawa bosi, nataka new container. No problem. Nikatoa quotation, ela check top hii hapa. Nikaagiza container. Sasa walikuja container yani ya vifaa, ninunua yani container nachukua nanunua container kutoka China, vifaa vipya kwa ajili yani ya specific that person.
Container nini? Aha. Aha.
Kwa hiyo wakati ninaiagiza pia wanajua walikuja wamechelewa, kwa sababu ukiwa unafanya luxury angalau huwa umekuja angalau mwaka kabla, kwa sababu inahitaji preparation. Mi clients wangu wananibook 2 years before, 3 years before,
Na analipa up front?
wanalipa down payment, wanaendelea kulipa kidogo.
Yeah. Yeah.
Yani ya mwisho unakuwa una mwezi mmoja kabla ya siku yako unatakiwa umeshamaliza.
Okay.
Kwa hiyo inahitaji preparation. Kwa hiyo wenyewe walikuja wamechelewa kama miezi 4 hivi, alafu wanataka new.
Miezi minne amechelewa, watu wanakuja wiki moja hapa. Aha.
Wamechelewa kwa sababu fikiria kuagiza container kutoka China ina take like 1 to 2 months, sawa.
Yeah.
Na bado hapo kuna hizo mambo ya kujiplan.
Hivyo huvipati Marekani hivyo?
Hapana, huwezi.
Ndio maana Marekani anamchukia Mchina.
Ah, jamani, yani tunawapenda China, yani wasitutolee wa China kwa sababu wanatufanya tunaenda mbele, saidia sana.
I say. Yeah. Sana.
Kwa hiyo nilivyoorder lile container kila kitu, yani niko like this is it, yani hii ndio kazi yangu itanipeleka duniani. Yani nilikuwa nimesema hii ndio kazi yangu itanipeleka duniani. Ah, ikafika kama wiki 2 naambiwa container litafika. Napewa information na factory Na pia sasa nimeongea na anaitwa our clearance. So kwa ameshanizoea, anaitwa Mike. "Hey Doreen, I don't know what to tell you, lakini container litafika." Nilitaka kuzimia. Hela zote nimeinvest, narudishaje? Kwa sababu unaambiwa if you don't do it, return my money.
Yeah.
Tayari hela nimeshafanya nini?
Umeinvest kwenye mambo mengine huko.
No, kwenye hiyo nimeimwaga yote kule, yani kwa sababu nilitaka kiwe kizuri kile walichokuwa wanataka na zaidi.
Yeah. Ah, okay.
Kwa hiyo mimi nikaimwaga na nikawa nimewaeleza ukweli kwamba mkitaka hivi mtabidi mnilipe full ili niweze kuagiza vile vitu. Kwa hiyo na wenyewe wakanipa, nikaimwaga yote.
Yeah.
Sasa nimekaa pale, nimerudi nyumbani kama mwenda wazimu, namwambia mume wangu, yani hana, ananiambia, "You can't do anything, wewe huwezi kucontrol." Yani namwambia kama chizi. Anambia, "Just tell them, waambie." Nikakaa hivi nikapigia simu. Jamani, hawa watu kwanza ni wanaitwa gypsy, ni kama wa Russia.
Yeah.
These people you don't mess with. Yani we, yani nani lao, huh?
Eh?
You don't mess with them.
Eh?
Nakuambia nikaanza kuandikiwa mabarua, ma messages, tunaita na hire seven lawyers, sijui nini, mnaanza kuwatakiwa mama yangu. Sasa pale mi nasema mimi nimewaambia kuwajulisha, lakini sio kwamba nawajulisha haiwezekani. Ninapambana na ninaamini nitafika.
Yeah.
Huku nyuma niko yani niko natetemeka hivi, mume wangu hata hana msaada na mimi, kwa sababu yeye ananiambia he's very relaxed. Mimi niko like, hii ndio nani yangu jamani, naotakiwa initoe Mungu wangu, why, why? Nakumbuka sasa imebaki kama siku 7,
Mm.
nimeshampigia nani, akaniambia haitawezekana. Yani Doreen, nimeshafanya for 22 years, there is no way utapata hii container. Kwanza kabla ya hapo container ilijaa, ilikuwa vitu havikutoshea, kwa hiyo maua nikabidi nisafirishe separate, na iliniuma na nilitumia gharama, nikalia sana like jamani jamani.
Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho nikawa nina ship, naambiwa container litafika, vitu ambavyo unaweza ukategemea kupata ni maua. Nakumbuka nilikuwa siku 2 kwanza niliumwa, nikaa sitoki hata kitandani,
Hoi kabisa.
yani natetemeka kwa sababu najiuliza nafanya nini. Mama yangu alinipigia simu akaniambia, "Doreen, kuanzia lini umewahi kutegemea kitu?"
Yeah.
Mpaka leo sitakaa nisahau haya maneno. Akaniambia, "Kuanzia lini uliwahi kutegemea kitu?
Mm.
You are a designer, you create things. Nyanyuka, nenda warehouse." Nilichukua begi langu, suitcase, nilipaki vitu vyangu, nikamwambia my husband, "Bye, see you." Nikaenda warehouse kwanza nikaita, yani hii nikwambie, hata wanaoangalia ambao ni wafanyakazi wangu ambao nimefanya nao, it was the, yani wanasemaga hawajawahi kuona miracle kama hii.
Yeah.
Niambiaga mpaka leo, huyo Mungu unayemwabudu tunamhitaji. Nikawaita kule warehouse, nikawaambia, "Ndugu zangu, tunapiga kambi warehouse, tutalala chini, anayetafuta vitu magona make tuna mamito mito huko nini, hapa tunalala chini, tunapiga kambi niweze kutengeneza plan B." Wakasema, "No problem madam, we got you." Yani kwanza yani mimi ndo naongea, yani nilikuwa naongea, yani hata nikivaa wigi alifai nalitupa kule, wanaokota, wanaenda, nikiacha viatu, yani nilikuwa kama kichaa, yani sielewi. Kwa hiyo nikaingia pale, nakumbuka nimeingia, nikawaambia kwanza tokeni wote kwenye warehouse. Nikafunga mlango, nikavaa headsets, nikaeka wimbo wa Sitabaki Kama Nilivyo.
Wa Joel Lwaga.
Yes, that song did a miracle on me.
Kweli?
Sikudanganyi. Nilivaa ile headset nikaanza kuangalia warehouse yangu, naangalia, naangalia, naangalia.
Aha.
Sasa katika kitu ambacho wale wazungu walikuwa wanahitaji ni mamiti ya maua yanamwagika hivi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimeshayanunua hayo mamiti, sina, natakiwa nitengeneze miti na maua yanamwagika.
Nikaanza kuangalia, nikachukua nani, kuna frame za meza hizi za kutengeneza meza za kwangu za meza. Nikachukua ile frame ya round na kulikuwa kuna pole, nikaiweka katikati, pole refu, nikapandisha, nikaingia kwenye, nikapanda ngazi, nikaweka ile nani juu yake, nikaiangalia, nikaanza kuifunga funga, nikaanza kutengeneza mti wa maua. Yes, mpaka sasa hivi nikiangaliaga ile picha siamini nilivyoitengeneza pale, nikapata nguvu. Sasa hiyo ninaandikiwa mameseji kila saa,
No harusi yani.
nikawaambia njooni warehouse. Zilikuja gari kama 10 zinaongozana hivi, kaja bibi, kaja mjomba, kaja shangazi, kaja kijukuu, wote na wamekuja, yani wamevaa yani kishari, yani they are intimidating.
I see. Kishari.
Na wao pia ukiwaona in their own nature ni wale watu intimidating, yani kufanya nao kazi inahitaji moyo.
Yeah.
Wameingia pale sasa, wafanya yani wale timu yangu wanajaribu kukaa karibu yangu, manake yani wanaona kama vile manake
Kinanuka leo hapa.
nimesigara kama siku 5, nimekonda, ni sina hata nguvu.
I see.
I swear. Wamekaa hivi, yani wanajaribu kuni protect kwamba kitu chochote tu.
Kama mbwai iwe mbwai leo hapa.
Nikamuanza, nikamuuliza yule aliniana, nikamwambia, "Sir, why did you hire me? Because I trust you, nakuamini." Kaambia, "Unaniamini?" "Ndio." "Kwa hiyo unaamini naweza nikafanya kitu chochote?" Akasema ndio. "Sasa sikiliza, umeona hii? What's this? Wow, it's a tree." Kaambia, "Hii nimetengeneza hii, naweza kuchukua kile na hiki nikakiweka hivi, naweza kuchukua kiki na nikaanza kumwambia hiki na hiki nikaweka hivi." Akaanza kufanya okay, na hiki na hiki na hiki naweza nikafanya hiki. Yani sasa nikaanza kuchukua vile vitu pale ndani kwamba nitakibadilisha kiwe kitu kingine, nikakitransform ni hivyo na hivyo, wakawa comfortable. Nikaambia, "But this is plan B. I still believe the plan A is gonna work." Wakatuambia, "Go, go." Sasa wale wake zao wakale wakaanza kupiga yeah, yani sasa wanaanza kunikumbatia, wengine wananiambia, "You want water?" Yani hivyo, yani kwa sababu maanake ungeniangalia nilivyokuwa, wameshanizoea niko oksasi nini, nilikuwa sina hata cha wigi, sina cha makucha, sina cha makeup.
Umejikataa kabisa.
Yani kataa, yani like I care about your event as much as you do. Yani they saw me, waliona kwamba huyu dada kweli anatupambania.
Yeah.
Yani mpaka mwingine ananiletea dawa, "Take, inywa kwa ajili your headache so you don't have headache." Kwa hiyo wakaondoka pale. So walivyoondoka pale ndo nikaanza na timu yangu, najipanga hivyo, hapa nitahitaji magari 8 trucks. Sawa, kwa sababu nafanya plan A and B wakati moja, kwamba tuna pank hii ya plan B, lakini mi akili yangu hata iko kwenye plan B, kwenye A.
Yeah, kwa wakati mmoja. Iko kwenye A.
Wakati niko hapo sasa naongea sasa, nikaanza kufight na fight sasa. Yule wa clearance wakaniambia, "Sisi hamna kitu cha kuweza kufanya." Nikaambia, "Naombeni namba ya port." Sema, "Utawapigia port uambie we nani? What do you have? You have license?" Kaambia, "Just give me the port number." Wakanipa, nikapiga, nampigia huyo mama akapokea, sijui ye ni nani, sijui nini. Nikaanza kumlilia, "Mimi ni bibi harusi, nimeagiza hiki hivi." Nikaanza kumlilia pale, ya akaanza, "Jamani, honey, sorry, sorry, na slow down," nini. Nikaanza kumwambia mimi nitakufa nisipokuwa na hivi vitu, ni dream nini nini. Huwezi kuamini, Mungu anatumia malaika kuwaleta kwenye kitu, yani ndo utaamini imani ni nini.
Yeah.
Kwa hiyo yule mama alisikia kama mimi mtoto wake, akaniambia, "I'm going to help you." Hauwezi kuamini, kontena lililetwa ukumbini, halijawahi kutokea Washington State yote kwa kontena kufika ukumbini kwa ajili ya kuunloadiwa isetiwe ndani, na ilifika 3 hours before the wedding, tulikuwa tushamaliza.
I see.
So tukatransform, tukaanza kutoa vitu
Mkatoa vile vya plan B vyote.
plan B. Kwa hiyo nilikuwa ni timu niliyokuwa nayo ilikuwa 40, nikaongeza 40 nyingine tukawa 80.
Ai.
Sawa, kupa transform kutoa sasa, sio vyote vilitolewa, lakini kuna vile key factor ambavyo walikuwa wanavitaka, nika make sure vimewekwa within 2 hours.
Yeah.
Na hii sijawahi kuongea kokote. Nilikuwa na wakati nilivyojifungua mtoto wangu, Nilipata shida ya uzazi, kizazi kwamba kilikuwa loose.
Okay.
Kwa hiyo wakati napamba pale kizazi changu kikatoka, nikakirudisha na mkono,
Hey. I see.
nikaendelea, nimepambana pale, yani ile nilivyomaliza tu hivi kila kitu kimemalizika, nikaanguka pup, lakini kazi imeisha. Ndo nikamaliza, wakanichukua, wakanikimbiza, wakanifungia chumbani, maanake mimi pale bado na nimeamka nataka ku make sure kwamba wako kanibeba kama mtoto, yani wananifungia kwenye chumba cha hoteli kwamba stay in.
Uendelee na kazi. Yeah.
Na baada ya hapo nikapelekwa hospitali, nikafanyiwa surgery, nikatolewa kizazi, lakini nilifanya kazi and I got it done.
I see. Ah, hii kweli huwezi sahau.
Yeah.
Ah, wenyewe wakasemaje wale?
Mpaka leo, kwa sababu huyo baba alikuwa ni pastor, yani mpaka leo hii ananipigia simu anasali, yani we became friends kwa sababu huyo pastor alikuwa saa ingine ananitukana, saa ingine anarudisha imani, anasema my daughter, saa ingine Vicky kumbuka hela zake na vinalipuka.
Yeah.
Kwa hiyo akaniambia yani mimi ni pastor lakini ulinifundisha pia imani zaidi, kwa sababu mimi nilikuwa namwambia trust me, I'm gonna make it.
Ah.
Mpaka leo tuna uhusiano.
I see.
Yeah.
Hiyo changamoto huoni kama itakuja kutokea kubwa kama hiyo?
Hata ikitokea nini tena, yani hakuna kitu, yani hata yani mpaka siku hizi kitu kikitokea yani sishtuki, kawaida sana.
Hiyo yeah, haiwezi kawaida kabisa. Yani
Wakati zamani kilikuwa kitu kikitokea hivi nalia, oh my God, yeah. Siku hizi I have the toughest skin like a crocodile.
tough skin sahihi. I say.
Yeah, like nothing can challenge.
Na financially ilikufaidisha, ilikuwa kazi nzuri sana.
Financially sikufaidika kwa sababu I lost a lot of money, kwa sababu yes, ilikuwa ningefaidika sana kwa sababu pale nikabidi nifanye plan A na B.
Ah, kama kusingetokea hizi nani. Yeah. Na ambazo zina gharama pia.
Gharama zilikuwa nyingi zaidi, lakini pia wale watu walikuwa ni watu waelewa, walikuja wakaniongezea mwisho, tena mwisho wakanifuata wakaniambia for thank you.
Ah.
Kwa hiyo sikuingia out of my pocket, lakini sikutengeneza faida.
Okay.
Yeah, lakini kupitia hiyo kazi iliniletea kazi nyingine nyingi sana.
Ah.
Ni ile kazi ukiona iko ya pink, yani haikuwa nilivyokuwa ninaitaka, lakini kila mtu akiangalia anasema this is heaven, wakati mimi nasema I wish ningefika ninapotaka,
Yeah. Ungeweza kufanya zaidi ya hapo.
na ndio ndoto yangu ninachotaka, kwa sababu kule hii kazi kitu ambacho nilikuwa nimejua ningeweza, kwa sababu wale watu walikuwa uwezo wa kuchukua siku 3 ya chumba ni kitu ambacho hakiwezekani Marekani. Watu hawapendi kulipia chumba, kwa hiyo unapewa masaa 16 kupamba. Sasa fikiria kile kitu tunafanya upambe ndani ya masaa 16. Sasa hii ilinipewa opportunity ya kuwa na muda mzuri, so I knew I was gonna kill it.
Yeah.
Yani mimi nikapewa muda wa kufanya kitu na nikapewa, wataona maajabu. Yes.
Na kazi yako kubwa kabisa like utengeneza kiasi gani?
350,000.
Ilikuwa ni harusi hiyo. Sasa una gharama zote ukatoa ukabaki na faida ngapi?
Well, I don't say those things. Hizo
Ah, nusu yake ama robo ikabaki? Ah, okay, lakini tengeneza.
ndio tulitengeneza faida.
Yeah, interesting.
Yeah. Kuna natengeneza faida, lakini sasa ndo kama hivyo unaona faida zake naenda na invest.
Maana timu kubwa sana pia.
Yeah, na pia invest.
Unalipa watu wengi.
Mimi I'm a very good investor.
Kuinvest kwenye kazi hiyo.
Kazi hiyo na kazi zingine, na biashara zingine.
Ah, okay. Ah, okay.
Yani mimi ni mtu unapenda kuinvest, naamini kwenye kuinvest. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye nyumba yangu inayoishi, kila mtu akiingiaga wanadhani jamani kama hoteli.
Sure.
Mimi nimeitengeneza mwenyewe, nimeijenga mwenyewe, naweka ma tiles mwenyewe, mimi na mume wangu napaka rangi.
Wow.
Yani I invest in things na kutengeneza hata nyumbani huku nina investments nafanya, yes.
Yeah, sure.
Na kuna pia big investment na iko kwenye process huku nyumbani. Yeah, so mimi ninavyopata. Kwa hiyo si hiyo ni kwa sababu mimi ninavyoipata na invest. Naipata na invest. Yes.
Siku ile nirudie tena kwenye hiyo ya wewe kunipigia video kwa kuwa unaendesha truck.
Hapa Tanzania ukikutana na mrembo anaendesha lori kama la mafuta au la mizigo unashangaa sana, lakini huku anaipiga fresh tu.
Yeah, na nilikuwa naenda warehouse kwa sababu mimi sipendi kitu ambacho sipendi ni kutumia muda wa mtu vibaya.
Ulikuwa unaenda wapi hapo?
Tayari tulikuwa tuna appointment na kilikuwa kimeniumiza kwamba sitaweza kwa sababu mfanyakazi wangu aliumwa na kuna delivery ilikuwa inatakiwa ifanyike. So mimi sitampigia client nimwambie sijui reschedule. Mi naingia napiga. Kwa hiyo pale nilikuwa niko, oh jamani, nilikuwa na hii appointment, acha nimpigie ili aone kweli sio kwamba ninamcancelia, kwamba nina mambo mengine, hapana.
Yeah.
Ninakimbia kuokoa jahazi.
Ulikuwa unaenda wapi hapo?
Nilikuwa naenda warehouse.
Ni pale pale Seattle.
Yani ni kuna umbali kama lisaa moja na nusu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa naenda kule, kwa hiyo dereva wangu hakuweko, lakini wafanyakazi wale wa kuweka vitu kwenye gari walikuweko. Kwa hiyo nilikuwa naenda kukutana nao kule, wanaweka, naendesha, wanatoa. Kwa hiyo mimi ni just going as a driver. Maanake na wafanyakazi wengi wa Tanzania wa kiume hawaendeshi, wananiitaga huu dume huyu, huyu hapa si. Kwa hiyo sasa wenyewe hawasubutu kuingia kwenye hiyo truck. Wanakaa pembeni, naendesha, wanaweka,
Unapiga gia vizuri kabisa.
haijalishi urefu, nafanya yoyote. Na nina reverse, nafanya kila kitu. Na kuna wakati liliharibikia barabarani, nikalipaki pembeni, nikalala, asubuhi yake oh yes.
Peke yako.
Yeah.
Kama tunakutana huko wanasafiri kwenda mikoani, wanakutana na madereva limewagomea barabarani kule. Na wewe inakutaga hiyo.
Ilikuta, yani sasa hivi sifanyi hivyo, huko mwanzoni.
Yeah.
Sasa hivi angalau Mungu amesaidia na I just call, njoo hivyo. Lakini yeah, nimelala barabarani sana hivyo na sijui kubadilisha hivyo vinini nini, nimefanya sana.
Yeah.
Yani hamna kitu sifanyi. Kwa hiyo hata mfanyakazi anapokuja kufanya kazi kwangu, akiwa analalamika namwangalia tu, namwambia wewe utakaa ama utakaa, kwa sababu kila kitu unachotaka kufanya mimi nimekifanya.
Yeah.
Sio kwamba ninakuambia ufanye, mimi sijui kukifanya.
So, kati ya hizi kazi zako mbili main, kwa sababu unasema una invest, bila shaka una zingine ambazo labda unasimamia wengine, ipi ambayo ina keep busy zaidi? Fire protection na Sassy Fly.
Huwezi kuamini fire protection hata siko huko kwa sababu hiyo ni nani ya mume wangu ilivyosimama sasa anaioperate. Mi ni mtu wa behind the scene, ni wale kwamba kuna big decisions zinatakikana.
Maana una 51 shares, vitu havifanyiki bila wewe kushirikishwa.
Yeah. So mi ni wa behind the scene now kwamba kuna kitu hivyo, lakini siko tena kwenye day to day.
Okay.
So na hiyo ni passion ya mume wangu na mi nina passion yangu. Kwa hiyo passion yangu ni hiyo kwamba nafanya, I do hiyo decoration na pia I do mentoring. Ninafundisha watu online, mentor kwenye kazi ninayofanya. I do mentoring. Kwa hiyo also pia mi ni mama, so my priority is my kids. Yeah. Kwa hiyo they also keep me busy. Pamoja na biashara zangu pia kuna nafasi ya watoto wangu iko. Kwa hiyo my schedule is very very tight.
Yeah.
Sinaga hata muda sometimes wa kuwa hata na marafiki ama kuongea kwenye simu.
Very busy.
Yeah, I'm very busy. Yeah.
Na maisha ya Marekani vipi? Unafurahia?
Kwa sasa ndiyo nafurahia sababu I'm able kufanya chochote.
Yeah.
Yani tumebarikiwa naweza kusema, lakini mwanzoni hayakuwa marahisi, lakini sasa hivi tumeweza na tunaongeaga sana mimi na mume wangu kwamba tusijisahau.
Yeah.
Tunamshukuru Mungu kwamba tumefika mahali ambako tunaweza kufanya chochote, tunaweza kusafiri wakati tunaohitaji, tunaweza kuwa na chochote tunachokitaka. Kwa hiyo yani ni kumshukuru Mungu kusema ukweli, kwa sababu ni baraka kutoka kwake. Kwa hiyo naweza kusema kwamba maisha sio mabaya, sio marahisi, hata kama hapa tulipofika sio marahisi.
Yeah.
Kila siku kuna stress, kila siku kuna, lakini siwezi kumkufuru Mungu nikasema kwamba ni mabaya.
Kabisa. Yeah.
Yeah.
Last time tunaongea ilikuwa kwenye kuelekea uchaguzi wa Marekani, ulikuwa positive sana na Trump.
Oh, trust me.
Umewataja Wachina, Wachina hawapendi huyu jamaa na container zako nyingi zinatoka kule, anawapiga tarifu za kutosha. Vipi so far unaonaje mwelekeo wako kwenye biashara zako binafsi? Umekuwa affected chochote kwa namna yote?
Unajua nitapigwa tena, maanake last time nilipigwa na watu walinifuata. Trump ni mtu mwenye akili sana sana.
Yeah.
Anacheza na akili za watu and the countries itself, kwa sababu ukiangalia kama sasa hivi wame let go wa China wame drop, sawa, na ukiangalia anacheza na nchi zote kwamba wewe unafanya hivi, mi napiga engo hizi. That guy is a hustler. Kwa hiyo sasa hivi hatuoni mafanikio na kuna ni kugumu, lakini hakuna kitu kizuri kinakuja kirahisi. Huko nyuma ilikuwa na kulikuwa kugumu zaidi, tulikuwa tunaelekea pabaya.
Kwa chini ya Biden.
Yes, mimi sio mtu wa politics, lakini
Okay. Lakini unaweza ukafeel.
mpaka mayai yalipanda bei, yani mayai yalikuwa bei kiasi kwamba unaogopa kula yai.
Yai ilikuwa inauzwaje huku? Yai 500.
$1. $1 hiyo ni 2,000 na ya, kwa yai moja hiyo.
Na hiyo 500 actually nimesema ya Dar, kwa mikoani ni cheap zaidi.
Yeah.
$1 yai, na hilo yai sio la kienyeji, ya kawaida, nini au wa kisasa.
No, la kawaida. Yes, la kawaida.
Yeah.
So imagine that na vitu vingine vimepanda. Yani ilikuwa ukiingia kufanya shopping unatumia $100 unapata vitu vingi, lakini $100 sasa hivi haujazi hata kale kananili. Kwa hiyo yuko anasafisha na sasa hivi hawataelewa. Na mimi sio politician jamani, I'm not into politics, lakini ninaongea kwa sababu ya kuona experience ya hizo zile strategies anazozitumia kwamba zitatupeleka mahali, especially sisi wafanya biashara.
Okay. Wow. So kitu gani wewe unakimiss ukiwa Marekani cha huku Tanzania?
Cha kwanza chakula.
Aha. Lakini si unapika huku kule.
Yeah, lakini hakina ladha kama huku kwa sababu vitu vingi huku ni organic.
Yeah.
Kwa hiyo utapika lakini ladha yake haiwezi kutaste kama nyumbani, na pia na miss utamaduni wa nyumbani.
Hawezi kutest kama huku.
Kule hakuna tamaduni, ambavyo ni vitu ambavyo natamani sana watoto wangu wa experience wawe nacho kule, manake there's nothing like that.
Yeah.
Ina ile sasa upendo na kuwa na familia, manake kule sina familia apart from my husband and my kids, sina familia kule. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinavimiss sana sana sana.
Utavimisa.
Yes.
Na hii awamu hii ulipokuja ilikuwa ni hapo kulikuwa kuna interval muda gani kabla hujaja Tanzania?
Miaka 10.
Ah, kwa hiyo umekuta vitu vimechange sana. Kitu gani kimekushangaza?
Yani kumejengeka.
Eh, badilika.
Mimi tu Arusha kumebadilika sana.
Yeah.
Yani of course vitu vimebadilika, watu ambao nilikuwa nawajua hawako, wamehama, wana maisha mengine kwingine.
Yeah, umehama.
Yani everything is changed. Yani iko kama niko sehemu ngeni.
Yeah.
Yeah, so it's very weird. It is.
Na mumeo ashakuja Tanzania?
Alikuja, yani mimi nikisema miaka 10 ni kwamba sikuja Arusha Arusha, lakini tulikuja Tanzania kwa siku 4 tu.
Aha.
Tulikuja kumsurprise mama yangu birthday yake, tukaondoka. Kwa hiyo kuja kwa mume wangu atakuwa anakuja mwezi wa 12 na watoto wa mwaka huu ndio itakuwa muda wanakuja na watoto.
Ah, mwaka huu. Okay. At least atajua nchi vizuri.
Yes, na ku experience the culture.
Oh. Yeah. Wow.
Maana vitu vingi anavisikia tu.
Yeah. So umesema ukirudi ndo unaenda kufanya uzinduzi rasmi wa kampuni yako nyingine ya kuhire.
Yeah, no, like,
So umejenga ma warehouse, unaweka vitu mle au nini?
ndio nina warehouse.
Aha.
Sasa warehouse itakuweko, lakini sasa hii ni showroom ambao wanaingia unakuta setups, kwa hiyo wanapata zile inspiration, wanaweza kukodisha, wakikodisha wanakuja ofisini, wanaweza kuangalia vile vitu wanavyochukua, maanake sasa hivi wakikodisha wanavikodishia tu online, alafu wanaletewa.
Ah.
Kwa hiyo sasa hivi watakuwa na big showroom ambao watakuwa wanaingia wanaangalia, so ni tofauti na warehouse.
Aha. Umeniambia uko unafanya documentary. Ndio hii team naona kuna watu videographer hapo wamekuja, ni sehemu ya document pia hivyo vitu, sio?
Yeah, it's part of my documentary, although tulikatisha kwa sababu nimefika ikakuwa overwhelmed, vitu vingi vikaingiliana, nikajikuta of which wakati ninatua, na ndio maana watu walikuwa waelewi, na I wanna make it clear kwa sababu waliona huyu dada ametua, alafu bado akaja akaonyesha kwamba amemsurprise mamake, mamake amesurprisika analia.
Yeah. Ah.
Ni kwamba mimi nikitua ilikuwa ni documentary inashutiwa Na niliwaambia yaani hakuna kuposti kitu.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna kitu kilipostiwa mpaka mimi natua naenda kuwaona wadogo zangu ni vitu kisirisiri.
Hiyo ni Arusha sasa.
Hii ilikuwa ni Dar hapa.
Ah, hapa hapa.
Ya, kwa hiyo wadogo zangu wako Dar. Kwa hiyo vilikuwa kisirisiri, vitu vilikuwa vinashutiwa lakini havikuonekana.
Yeah.
Maana nilitoa Ijumaa, hiyo hiyo Ijumaa nika surprise wadogo zangu. Jumamosi nikaingia kwenye ndege kwenda Arusha. Nikakaa hotelini kwa sababu nilikuwa nimeshaongea na mchungaji. Mchungaji ndio tulikuwa tumeplan naye. Mimi nilitaka kuonana mama yangu kanisani. Pale ndo mamangu anapoliliaga na kutuombea wakati, so I wanted to meet my mom in church.
Yeah.
Kwa hiyo nikaongea na mchungaji na akapenda sana. Kwa hiyo nilivyoenda kukutana na mamangu surprise ya kanisani, ndio sasa hizi video zingine zikaachiliwa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa watu wakiangalia wanaona kwamba ah, huyu ameachia video, oh, labda ni kiki wala nini. Hapana, that is just me sharing my experience na kuweka awareness ili kufundisha. Mimi sitafuti kiki na natamani sana katika kabla, yani maisha yangu niweze kufundisha watu wengi, niweze kuelimisha na watu kujifunza kile kidogo ninachokijua niweze kuwasaidia.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo documentary ni kwa ajili ya hiyo tu kwamba nafanya documentary ili watu waone kwamba vitu vinawezekana na sio kwamba mtu lazima utoke kwenye familia ya kitajiri uweze kufanya, au sio lazima kwamba uwe mwanamke wa aina gani ufanye. Unaweza ukawa mwanamke wa aina yoyote, na documentary yangu itaonyesha background yangu yote, jinsi nilivyokuwa, familia yangu, wazazi wangu, yani ili ku encourage wana wadogo zetu na hata watu wazima kwamba anything is possible.
Yeah.
So sio kwa ajili ya show off wala nini, hapana,
Kwa ajili ya kuinspire.
kwa ajili ya kuinspire.
Mama yako ulipomsurprise alipokeaje?
Ah, yani it was very emotional kwa sababu tuliingia, wakati tunaingia, kwa sababu mchungaji alisema kuna mtu anakuja kutoa sadaka yake hapo hajui, yani kwanza wamemweka, lakini walikuwa wanajua, yani wanajua sisi tunafanya nini.
Mama hajui kama upo hapo. Yeah.
Wakawa wamemweka amekaa, wakamwambia kuna mtu anakuja kutoa sadaka yake, alikuwa anaishi nje miaka mingi. Mamangu anahadisia mwenzake, huyu sijui atakuwa nani, anaongea na wamama wengine hapo wananong'onezana, yani mbio. Sasa nikiingia, niliingia mimi, mdogo wangu wa mwisho na cousin wangu na mtoto wangu.
Yeah.
Sasa aligeuka akamuona mdogo wangu wa mwisho akasema, "Eh, labda ni rafiki yake Janet. Janet anafanya nini huku wakati alikuwa yuko Dar?"
Yeah.
Kuangalia kidogo hivi anamuona mtoto wangu Leona. Ah, ndo aliangua kilio.
I see.
Ndio ile alikuwa hatawezi kutembea, walimshika kumleta pale mbele madhabahuni.
I see.
Yes, it was a very big surprise.
Bonge la surprise. Mama yako amekupambania sana eh?
Mama yangu niweza kusema wewe ukiniangalia unasema mimi ni mpambanaji.
Yeah. Mm.
Hakuna mtu ninayemjua mpambanaji kama mamangu.
Mm.
Mamangu ni jeshi, ni mwanajeshi ambaye sijui. Yani yes, kuna kila unajua kila mtu anaongea kuhusu mama yake, lakini mamangu mimi ametupambania sisi watoto wa kike wanne na amepambana, tumesoma na tumeishi maisha ambayo hatukutegemea.
Yeah.
Mamangu amefanya kazi, alikuwa na kampuni ya kiwanda huko Iringa na alikuwa ameajiri wafanyakazi wengi, amelala maporini, alikuwa ana kata magogo, alijenga nyumba, yani alikuwa anafanya mambo makubwa kiasi kwamba yani mpaka leo mama yangu, maanake mamangu alikuja kukaa Marekani na mimi miaka 2 akashindwa akaondoka. Ni ile kwa sababu aliona hapa, yani this is not for me.
Yeah.
Yeah, kafanya biashara na yule yani akija alikuwa na shida na uti wa mgongo.
Amezoea kazi. Okay.
Kwa hiyo akafanyiwa surgery, alivyofanyiwa alivyopona akasema, "Ah, mimi narudi mjini." Akarudi na anapambana. Yani ni yule mama ambaye miaka hiyo anatengeneza milioni 200, 300 kama kawaida.
I see.
Yani ni mama huyu ambaye anasimama na ni single mom na alikaa hivyo mpaka leo.
Yeah. Mm. Kwa hiyo wewe ndio wa kwanza.
Mimi ndo wa kwanza.
Una wengine wote ni wasichana.
Chana ndio.
Okay. Lakini wameshajitegemea, kila mtu na maisha zake.
Kila mtu ameshajitegemea, kila mtu anajitegemea, wote wao wawili wameshaolewa, wa mwisho ndo bado katoka mama tunamuita, but yeah, naye pia anajitegemea, anakaa kwake, anafanya biashara zake.
Yeah. Aha. Aha.
Yeah.
Interesting.
I see. Ah, bwana Doreen ana inspire sana kikweli. Mi mwenyewe nilikuwa nakusikiliza nashinda hata kugeuka kuangalia kamera kwa sababu ya story zilivyo za kuvutia. Doreen, niseme asante sana kikweli na kwa heshima ulionipa mimi. Maana ulisema yani vitu nitakavyokuja kufunguka ni kwako tu.
Ni kweli na ni kweli kwa vile jinsi unavo, yani ni vitu viwili, na nilishangaa sana nilivyomwambia mamangu naenda kufanya na Sky, alirukaruka.
Nashukuru sana. Yeah. Yeah. Ah.
Anakupenda kwa sababu unaelimisha ya jinsi unavyotengeneza kuonyesha, it's a lot of respect.
Okay.
Yani tu ambavyo nimeongea, sijaongea kwingine hata Marekani, ndio mara ya kwanza naongea hapa, so it's a lot of respect I have for you, what you do, and I was looking forward for this one sana.
Yeah. Kabisa. Kabisa. Yeah. Thank you. Yeah. Kabisa.
Yes, so thank you so much for what you do, na yeah, endelea kwa sababu
Thank you so much. Na nimefurahi kwamba mama ananifahamu.
yes, anakufahamu na yuko ana look forward kuangalia hii saa
Yeah. Mama ni kuongea na wewe niseme asante, umeni surprise kwa sababu ukianza kuona kwamba kuna mtu ambaye ni mama yako na anakufahamu na anafuatilia, anapenda unachokifanya, basi unafanya kazi yako vizuri sana.
sana.
Yeah.
Ni baraka kubwa.
I'm telling you.
Kwa hata mimi mwenyewe nilishangaa, akaniambia nani Sky, yani na amekuwa akinipigia, maanake nimekuwa nikienda kwenye interviews, ananiambia ya Sky lini, ya Sky, yeah, she's looking forward for this.
Yeah. Yeah. That's awesome sana. Basi niseme asante sana. Ukirejea Marekani, all the best, upate awards zingine, au sio?
Asante. Amen.
Kwa sababu Sassifly Luxury Event ipo na itaendelea kufanya makubwa, na hiyo nyingine inayokuja na mengine mengi. Na nikuambie kwamba ili uweze kuelewa ambacho stori za hustle zake kwenye kampuni yake ya Sassifly, ukifollow account yake ya Instagram utaona picha na utaelewa vizuri namna ambavyo anafanya kazi nzuri sana kule nchini Marekani. Na mengine mengi zaidi, basi niseme asante sana kwa kunifuatilia hapa. Mimi naitwa Frederick Bundala, na naamini kwamba umejifunza mengi. Kama ulikuwa unataka kukata tamaa ama kama unajisikia uvivuvivu, basi story ya Doreen naamini itakuwa imekuinspire na kusema kwamba chochote kinawezekana. Nikuache na nafasi ya kutoa ushauri tu mmoja kubwa in general kwa vijana.
Ningependa kutoa ushauri especially kwa wanawake. Wanawake sisi tunaamini kwamba tunahitaji mtu wa kutuwezesha, lakini
Yeah. Wanawake tunaweza tukiwezeshwa.
yeah, yani hiyo ni sentensi ambayo inasemekana sana, lakini hakuna mtu mwenye akili na anajiweza kama mwanamke.
Yeah.
Kwa hiyo kama wewe unaniangalia ama unaangalia, naomba historia yangu iweze kukusaidia kwamba you can do it without any help. Wewe ni kwamba kunaweka vitu viwili, imani na ile uthubutu. Yani ukishajiamini hakuna kitu hauwezi kufanya, na ukumbuke kwamba kumweka Mungu mbele, yani that's it. Kwa hiyo yani hiyo sana sana naiweka kwa ajili ya wanawake, kwa sababu wanawake wengi unawakuta wanajinyong'onyeza wakisema siwezi kwa sababu sijawezeshwa. No one is gonna help you but yourself.
Absolutely. Ujumbe mzuri sana kutoka kwa Doreen. Asante sana kwa kunitazama kwenye mahojiano haya. Mimi naitwa Frederick Bundala. Hadi wakati mwingine, kwaheri.